Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 2, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo, padri na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Gaspari alizaliwa Roma mwaka 1786 na akapewa daraja la upadri mwaka 1808. Aliishi wakati ambapo Roma ilitekwa na jeshi la Napoleon, Kaisari wa Ufaransa. Gaspari alikuwa na mapadri wenzake kule Roma, walikamatwa na kupelekwa uhamishoni kwa sababu walikataa amri ya Kaisari Napoleon ya kutomtii Papa. Gaspari alikaa uhamishoni miaka 5, kisha alirudi Roma baada ya kuanguka kwa utawala wa Napoleon. Baada ya kurudi Roma, Gaspari alianzisha shirika la Damu Azizi ya Yesu. Dhumuni na roho ya shirika ilikuwa kuwahudumia waasisi wa dini na walegevu, kuwasaidia wamrudie tena Mungu. Mapadri na mabradha wa shirika la Damu Azizi ya Yesu walishiriki katika kulihubiri neno la Mungu kati ya vikundi vya vijana, wakulima, walimu na wafanyakazi. Wanashirika hawa walijiandaa kwa utume huu kwa njia ya sala, kazi na elimu. Gaspari alisisitiza sana kila mwanashirika anapaswa kufanya kazi. Kwa mantiki hiyo, alianzisha mjini Roma kazi za huduma ya upendo kwa watoto, vijana, wagonjwa, wazee, matajiri na maskini. Gaspari alikuwa na kipaji cha kuhubiri, kwani alitumia mbinu za ajabu na za kusisimua sana zilizogusa sana watu. Mara baada ya mahubiri yake, watu walibadili mioyo yao kwa kuwa zana za vita zilizokatazwa, vitabu vilivyosimulia mambo ya zinaa na kitu chochote kilichomchukiza Mungu vilichomwa moto hadharani. Pale vilipochomwa moto vitu hivyo, ulisimikwa msalaba kama kumbukumbu na wimbo wa kumshukuru Mungu uliimbwa. Kisha wamisionari hawa walitawanyika kimya kimya na kwenda mahali pengine kuhubiri. Alijitoa bila kujibakiza kuhubiri Injili kwa njia ya mafungo kwa waamini mjini Roma. Alikufa mwaka 1836 huko Roma na mwaka 1954 alitangazwa kuwa mtakatifu. Tafakari. Mnapokwenda hubiri hivi, ufalme wa Mungu umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni watu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Vile vile kesho Januari 2, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Basili Mkuu na Gregori wa Nazianze, maaskofu na walimu wa kanisa. Mtakatifu Basili alizaliwa mwaka 330 Kaisaria katika mkoa wa Kapadokia nchini Uturuki. Alipewa jina Mkuu kwa kuwa alikuwa na akili nyingi na mcha Mungu. Wazazi wake wawili, Baba Basili Mzee na Mama Emilia, ni watakatifu. Dada yake ni Makrina, ni mtakatifu. Zaidi ya hayo, watakatifu Gregori wa Nisa na Petro wa Sebaste ni ndugu zake. Mtakatifu Basili Mkuu alisoma falsafa na teolojia Konstantinopoli nchini Uturuki na Atene nchini Ugiriki. Kule Atene alijenga urafiki na Mtakatifu Gregori wa Nazianze. Hawa marafiki walipendana sana na walitiana moyo katika kutafuta utakatifu na maarifa yote. Basili alikuwa na kipaji cha kutumia lugha kwa ufasaha, lakini hakutafuta makuu. Alikuwa mnyenyekevu, akiyapuuza mambo ya ulimwengu, akitaka kusifiwa na Mungu tu. Watu wengi walikwenda kwake kupata ushauri wa kiroho na baadhi walitamani kujiunga naye. Hivyo alianzisha nyumba ya kitawa huko Asia Ndogo, yaani Uturuki. Aliwaimarisha watawa kiroho na kutunga kanuni ya maisha ya kitawa ambayo imekuwa maarufu na kuendelea kutumika kwa miaka mingi.
Hadi leo inatumika na watawa wengi wa kanisa la Mashariki. Kanuni ya maisha ya kitawa aliyoandika Mtakatifu Basili pamoja na ile ya Mtakatifu Benedikto katika karne ya sita zimekuwa msingi wa kanuni nyingine za maisha ya kitawa. Baada ya kupewa daraja la upadri mwaka 363, Mtakatifu Basili aliwekwa kuwa askofu wa jimbo la Kaisarea mwaka 370. Changamoto kubwa katika jimbo lake ilikuwa uzushi wa Ario. Hivyo alizunguka katika kila kona ya jimbo lake akihubiri kupinga kabisa uzushi wa Ario aliyefundisha kuwa Yesu Kristo si Mungu bali ni mwanadamu aliyepewa kipawa cha pekee cha kutenda miujiza. Ario alikuwa na wafuasi wengi katika jimbo la Kaisarea. Basili aliandika vitabu vingi vya teolojia kupinga uzushi wa Ario. Viongozi wa siasa wa wakati ule walimwogopa sana, maana Basili hakuwa na hofu katika kufundisha imani Katoliki na kutetea haki za kanisa. Kaisari Valentino alipotaka kumpeleka Basili uhamishoni, wakati akitia sahihi barua ya kupelekwa uhamishoni, kalamu yake ilivunjika ghafla, zikaletwa nyingine mbili nazo zikavunjika. Mwisho Valentino alishikwa na hofu hata kudhubutu tena kumpeleka Basili uhamishoni. Basili aliwahimiza mapadri wa jimbo lake kutekeleza vema utume wao na alikataa kabisa kumpa upadri yeyote ambaye aliona mzembe katika utume. Hivyo jimbo lake likawa mfano mzuri kwa majimbo mengine. Basili aliwashambulia viongozi wa kisiasa na matajiri alipotambua kuwa walitenda kinyume na wajibu wao wa Kikristo na kuwaonya au kuwanyanyasa wanyonge. Alianzisha kituo kikubwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa maskini, wagonjwa, wazee na watu wasio na makazi na kuwahimiza waamini wa jimbo lake kwenda katika kituo hicho kutoa huduma kwa watu hawa. Mtakatifu Basili aliwahimiza matajiri na maskini kuwasaidia wale waliotindikiwa na wasio na msaada wa mtu yeyote. Alisema sio wajibu wa matajiri tu kutoa msaada, hata watu maskini walilazimika kutoa katika kile kidogo walichonacho ili wajifunze kutegemea wema wa Mungu. Mtakatifu Basili alifariki dunia tarehe 1 Januari mwaka 379 akiwa na umri wa miaka 49. Karibu na mji wa Nazianze katika mkoa wa Kapadokia nchini Uturuki mwaka 330 alizaliwa Mtakatifu Gregory. Wazazi wake waliheshimiwa na kanisa kama watakatifu kutokana na maisha yao ya ushuhuda. Alipokwenda kusoma Atene, Ugiriki, kula alikutana na Basili. Walikuwa marafiki na kutiana moyo katika kutafuta utakatifu. Walishirikiana katika kila jambo, waliishi pamoja, walisali pamoja na kusoma pamoja. Baada ya kumaliza masomo yake akiwa na umri wa miaka 31, Gregory aliamua kutolea maisha yake kumtumikia Mungu kama mtawa. Baadaye alipata upadri baada ya watu mbalimbali wakiwemo wazazi wake kusisitiza apewe daraja hilo kutokana na maisha yake ya utakatifu na karama yake ya kufundisha na kuandika. Aliandika vitabu vya teolojia kupinga uzushi wa Ario na vitabu juu ya wito wa upadri. Miaka 11 baada ya kupewa upadri, aliwekwa wakfu na rafiki yake Askofu Basili kuwa askofu wa jimbo la Nazianze. Akiwa askofu, alipambana vikali na wafuasi wa Ario. Alipokuwa mzee, Gregory alimuita mtoto wake akamfanya padri ili amsaidie kuliongoza kanisa. Hatimaye alimfanya kuwa askofu wa Nazianze, akaendeleza kazi ya kufuta uzushi wa Ario. Katika jimbo la Konstantinopoli, Wakristo wengi walikuwa wakikwazwa na uzushi wa Ario aliyefundisha kuwa Yesu si Mungu. Kutokana na mabishano makali kati ya Wakristo walioshika imani Katoliki na wafuasi wa Ario, viongozi wa mji wa Konstantinopoli walipoona vurugu na mabishano hayo, walimuita Gregory aje kutuliza machafuko hayo na kuongoza kama askofu wa Konstantinopoli.
Kwa sababu ya unyenyekevu na upole wake, Gregory alifanikiwa kutuliza fujo hizo, akifundisha kwa usahihi imani Katoliki, hivyo akaweza kuwaongoa wazushi wengi wakarudi katika imani Katoliki. Pia Gregory alijaribu kutatua mgogoro wa kisiasa kati ya viongozi wa mji wa Konstantinopoli bila mafanikio. Hatimaye aliamua kujiuzulu uaskofu wa jimbo la Konstantinopoli, akarudi Nazianze kumtunza baba yake mzee. Alifariki mwaka 390. Tafakari. Lengo na hamu ya pekee katika maisha ya kiroho ni kupata fadhila. Tuishi tukitumaini kupata fadhila hizo kwa kufuata maongozi ya sheria ya Mungu. Mtakatifu Gaspari di Bufalo, padri na mwanzilishi wa shirika, na watakatifu Basili Mkuu na Gregory wa Nazianze, maaskofu na walimu wa kanisa, mtuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo.